Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba wakati huu wa saa 9, na tutaenda kuomba kwa habari ya uchawi na uganga, kinyume na uchawi, kinyume na uganga. Nataka niseme na wewe leo katika maombi haya ya ukombozi. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini yanatokana na uchawi na uganga. Bado uchawi na uganga vinafanya kazi kwenye maisha ya watu. Ni lazima uchawi na uganga uondoke kwenye maisha ya watu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 23, Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel. Tunaona mahali hapa ndipo ambapo Balaki na Balaam walikuwa wakitaka kuilaani Israeli, walikuwa wakitaka kupeleka uchawi na uganga kwa Israeli ili ipate shida. Lakini kila mara walipojaribu kuilaani Israeli, kupeleka uganga kwa Israeli, kupeleka uchawi kwa Israeli, haikuwezekana. Hakuwezekana kabisa. Na muda mwingine Mungu aliwajibu katika ile sura ya 23 kitabu cha Hesabu mstari wa 8, anasema nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Unaona kabisa hakuna namna ambapo angeweza kumlaani, kwa sababu kulikuwa kuna namna Mungu alikuwa na agano na wana wa Israeli kwamba hakuna uganga wala hakuna uchawi unaoweza kupenya. Na ndio maana hatua zote za kujaribu kulaani hazikufanikiwa, zilizofanyika na Balaki na Balaam hazikufanikiwa. Lakini pia kila maneno aliyotumwa hayakuweza kufanikiwa, yale maneno ya kichawi, kwa sababu kulikuwa hakuna namna uchawi unaweza ukapenya. Hakuna namna uchawi unaweza ukapenya. Kumbuka, yapo maneno yaliyobeba uchawi yanayoweza kumfuatilia mtu. Yapo maneno yaliyobeba uchawi yanayoweza kumathiri mtu kwenye maisha yake. Uchawi unatumwa kwa sadaka na maneno ya kichawi. Yale maneno ndio uchawi wenyewe, na ndio maana wakina Balaki na Balaam walikuwa wanataka kutuma uchawi kupitia maneno, kupitia maneno. Ukisoma ile sura ya 22 mstari wa 37, Biblia inasema hivi, Balaki akamwambia Balaam, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Mstari wa 38, Balaam akamwambia Balaki, tazama, nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno la Mungu atakalolitia kinywani kwangu ndilo nitakalo lisema. Angalia hapa, Balaki alikuwa anataka Balaam alaani. Sasa anamwambia, mbona mimi nakutuma uongee hiki, wewe unaenda kuongea hiki kwa Israeli? Badala ya kuambia Israeli mlaaniwe, wewe unasema mbarikiwe. Lakini nimetoa sadaka ya kulaaniwa, kwa nini wewe unawabariki? Akamwambia akasema, kinywa changu kimedhibitiwa, siwezi kuongea neno lolote la kichawi kwa hawa watu. Anasema, je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Kuna namna alidhibitiwa kwamba lile neno la Bwana ndilo lililotoka kwa ajili ya Israeli. Halikutoka neno la uchawi, halikutoka neno la uganga. Alijaribu kulaani, lakini wapi, anakuja anawabariki. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna uganga wala uchawi. Nataka kuambia katika maombi haya ya ukombozi, yamkini ulikuwa haupo kwenye agano kiasi kwamba watu wakitaka kukulaani vinywa vyao vinalaani. Watu wakitaka kukusemea mabaya na kuweka uchawi juu ya yale maneno mabaya, vinywa vyao vinafanikiwa. Lakini nakuhakikishia, baada ya maombi haya itakuwa kama ni kwa Balaki na Balaam kwa Israeli.
Walipotamani kulaani walibariki, na kuhakikishia ya kwamba maombi haya yanaenda kukufanya wale waliokuwa wanataka kulaani watakubariki, wale waliokuwa wanataka kufanya uganga na uchawi juu yako hawatafanikiwa. Ni maombi ya ukombozi ya saa 9 usiku yanayokuja kukukomboa kinyume na roho za uchawi, kinyume na roho za uganga. 99% tunaowekea mikono wana uharibifu wa kichawi. 99%, 99% unajikuta wote wanaathiriwa na uchawi, wanaathiriwa na uganga. Unakuta watu wanaanguka, wanagalagala. Siku moja kuna mtu mmoja akacomment kwenye post zile ambazo watu wanazituma kwenye mitandao, akasema hey, inamaanisha watu wote wana mapepo? Akauliza hivyo. Lakini ndani yangu wakati ninaangalia ile comment, sijajua kwa nini nilienda kwenye hiyo na wakati wasipiti huko, lakini ndani yangu nikaona hata yeye anayesema hivyo angeletwa pale ana mapepo kibao. Hasa najiuliza ni nani tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Kama kila mtu ndani yake mapepo ya uchawi na uganga unaweza ukaenda na ukafanya kazi, inawezekanaje? Nasema hivi, haiwezekani. Ni lazima uchawi na uganga vianguke chini. Lazima Mungu aweke agano na wewe la kutokuwa na uchawi juu yako na uganga juu ya maisha yako, kama alivyoweka agano na Israel. Na hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israel. Ndipo ambapo tunaenda kuomba wakati wa usiku wa leo, huo usiku wa ukombozi wa saa 9. Tunaenda kuomba, hakutakuwa na uganga kwako wala hakutakuwa na uchawi. Watataka kuloga, watakapotaka kuloga watajikuta wanakubariki. Watakapotaka kukulaani kwa maneno ya laana watajikuta wanakutamkia yaliyo mema. Nataka niende mbele za Bwana nikaombe, na utashangaa ukuu wa Bwana, na utatoka ukishangaa mambo yanaanza kukuachia, kwa sababu ule uchawi utakapoondoka, ile agano la kutokuwa na uchawi wala uganga kwenye maisha yako, na kuhakikishia litayageuza maisha yako, na utaanza kuona neema na mema mapya. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sawa sawa na neno lako ya kwamba hakutakuwa na uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israel, ndivyo itakavyokuwa kwetu na mtoto wako anayenisikia. Hakutakuwa na uganga juu ya maisha yake wala uchawi juu ya mifumo ya maisha yake, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na roho za uchawi, tunaenda kinyume na roho za uganga. Chochote kitakachonyanyuka kutabiri uchawi juu ya maisha haya, uchawi hautafanikiwa. Chochote kitakachonyanyuka kutabiri uganga juu ya maisha haya, uganga hautafanikiwa. Wote wanaotamka maneno ya uchawi, kuleta uchawi juu ya maisha haya, uchawi unaondoka. Yale mambo yanayomsibu mtoto wako huyu ambaye amesababishwa na uchawi na uganga, vinaondoka na kusambaratika kwa jina la Yesu. Uchawi unaondoka na uganga unaondoka, mtoto wako anabaki kuwa huru katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi unaoachilia ndani ya maisha haya. Mtoto wako anakombolewa, uchawi hautamuona tena. Mtoto wako anakombolewa, uganga hautamuona tena, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ule uchawi adui ambaye amekuwa akiuweka dhidi ya maisha haya, ule uganga adui amekuwa akiuweka dhidi ya maisha haya, ninaukataa, ninaukemea na kuulaani kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema ya ajabu unayoiachilia ndani ya maisha haya. Unaondoa uganga, unaondoa uchawi, agano la uganga na uchawi ambalo adui analifanya kuwatesa watu wako. Mungu uliye hai, tunasimama kinyume na hilo agano, nasi tunaweka agano na we Mungu wetu ya kwamba hakutakuwa na uganga wala hakutakuwa na uchawi utakaofanikiwa. Tunakataa uchawi wa familia, tunakataa uchawi wa ukoo, tunakataa uganga wa familia, tunakataa uganga wa ukoo, tunakataa madhabahu za giza, tunazikataa madhabahu za familia, tunakataa uchawi wa familia na madhabahu zake katika jina la Yesu. Vinavyotumwa vya kichawi kupitia wafanyakazi wenzetu tunavikataa. Vinavyotumwa vya kichawi na uganga kupitia wafanyabiashara wenzetu tunavikataa. Kila giza linalotumwa kupitia majirani, uchawi unaotumwa kupitia majirani zako hautafanikiwa. Kupitia wenzako unaofanya nao Hautafanikiwa. Uchawi unaotumwa kupitia wafanyabiashara wenzio hautafanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna uchawi utakaofanikiwa tena. Roho Mtakatifu, asante kwa maana uchawi unaanguka, na ndio hivi ambavyo unaanguka kwa agano linalofanyika wakati huu ya kwamba hakutakuwa na uchawi. Baba, nakushukuru sana kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako. Asante kwa upako wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya ni maombi makubwa sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yanakutenga wewe na kulogwa. Hakutakuwa na uchawi utakaotumwa kwa namna iwayo yote, kwa mapepo, kwa maneno, kwa sadaka za kichawi, hazitafanikiwa. Na kuhakikishia, unaweza ukawa umekwama mahali fulani, kumbe kuna uchawi umetoka sehemu fulani. Unajua watu wengi sana wanadhani ya kwamba uchawi kudhihirika ndani ya mtu ni mpaka akiombewa aanguke. Unaweza ukawa unatembea namna hii, mawazo yako yamedhibitiwa na uchawi. Unaweza ukawa unafanya biashara yako, lakini biashara yako imedhibitiwa na uchawi. Unaweza ukawa unaongea, lakini maongezi yako yamedhibitiwa na uchawi. Unakuta uchawi ni mahali popote unaweza ukaenda na ukaleta uharibifu pasipo mtu kujijua. Ukijijua ni jambo jema sana na jambo la kumshukuru Mungu kwamba umejijua ya kwamba kuna uharibifu wa kichawi. Basi Mungu wangu akubariki sana. Wakati huu ni wakati wa kwenda kutoa sadaka. Unaenda kutoa sadaka, sadaka ya agano kinyume na uchawi na uganga. Ni vita kubwa sana unaenda kuifanya wakati unapoiachilia hiyo sadaka, kwa sababu sio rahisi kwamba adui akubali uiachilie sadaka ambayo itaenda kuzuia asiweze kuyasogelea maisha yako kwa uchawi. Sadaka ambayo itaenda kuzuia asiyasogelee maisha yako kwa uganga. Yaani unavyoachilia hiyo sadaka yako inamaanisha kama kuna uchawi ulikuwa unapitia kwenye afya, kama kuna uchawi ulikuwa unapitia kwenye mifumo ya kibiashara yako, kama kuna uchawi ulikuwa unapitia kupitia wafanyakazi wenzio ama wafanyabiashara wenzio ama majirani, sadaka hii inaenda kupiga kelele na uchawi wote unakuwa hauna mamlaka, wala uganga unakuwa hauna mamlaka. Pia kama una mapepo ya familia, uchawi wa familia, wa madhabahu za kichawi za ukoo, kama zinafanya kazi ndani yako kupitia sadaka hiyo unayoiachilia, sadaka nzuri kwa Bwana, hiyo sadaka inaenda kupiga kelele, hakutakuwa na uchawi tena. Sasa hakikisha ya kwamba unaelewa hakuna uchawi uliokuja kwa mtu bila sadaka. Na sadaka za kichawi huwa ni sadaka za kujigharimu sana. Wale watu wanajigharimu mno, wanawatoa hadi watoto wao kwa ajili ya wewe mtu, kwa ajili ya kutuma uchawi kwako. Wanatoa makafara makubwa kwa ajili ya kutuma uchawi kwako. Changamoto ni moja tu, pale ambapo mtu anaenda kutoa sadaka kule imetolewa ng'ombe kwa ajili ya kuleta uchawi kwako, halafu unajikuta wewe wakati wa kupambana na kupangua uchawi huo, angalia sadaka yako unayoitoa. Hakikisha sadaka yako iwe ni nguvu, lakini isiwe matokano kwa Bwana. Hakikisha sadaka yako ni bora. Sijasema ulete mapesa mengi. Ubora wa sadaka sio fedha nyingi. Ubora wa sadaka ni kile ulicho nacho, unatoa nini, ndio ubora wa sadaka. Kwa hiyo tunaongelea ubora wa sadaka, tuongelee wingi wa pesa, kwa sababu hata yule mama aliyetoa visenti viwili ndio alitoa sadaka bora, kwa sababu ndio aliyekuwa nayo, ndio hazina yake yote. Kwa hiyo siongelei mapesa mengi, sijakwambia toa mapesa mengi. Nimekwambia toa sadaka iliyo bora kwa ajili ya kwenda kupambana na hiyo roho ya uchawi na giza. Ubora wa sadaka ni nini? Ni sadaka, ni fedha ulio nayo, unatoa nini? Hapo ndipo itakuwa ni sadaka bora. Na ndio maana Isaka alikuwa mmoja tu, Ibrahimu akamtoa Isaka. Kwa hiyo vile ambavyo unaenda kuimarisha ubora wa sadaka yako, sio kwenye ibada hii tu, bali hata kwenye ibada nyingine, ndivyo unavyozidi kuruhusu nguvu za Mungu kuingia kwenye maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Amen.